Tunapoongelea madhabahu nilisema ili madhabahu ikamilike inahitaji vitu vitano kutimia. Kitu cha kwanza kinaitwa kuhani wa madhabahu. Simaanishi kwamba unapojenga madhabahu utakuwa kuhani wewe, lakini unaweza kuwa unasimama kama kuhani. Unaweza usiwe kuhani wa moja kwa moja, lakini unasimama kama kuhani. So ili madhabahu ianze kuwa madhabahu inahitaji mtu anaitwa kuhani, ambapo kwa lugha ya leo tunaita mchungaji. Haleluya. Kwa ufalme wa giza makuhani wao ni wachawi, ni waganga, sawa, washirikina. Maana mshirikina pia ana uwezo wa kujenga madhabahu. Akiagizwa tu fanya moja mbili tatu, akitii, ni madhabahu imesimama. Sasa basi, huyu kuhani wa madhabahu ndiye mara nyingi ana nguvu sana kwenye madhabahu, maana ndiye mwenye uwezo wa kusikiliza Mungu anasema nini na kuleta taarifa kwa watu. Lakini pia ndiye ambaye anapokea sadaka zote kwa niaba ya Mungu. Kitu cha pili kinachounda madhabahu ni kitu kinaitwa washirika wa madhabahu. Washirika wa madhabahu. Kwa hiyo tunaposema wewe uinue madhabahu ya Mungu kwenye familia, ujue kwamba wewe unasimama kwa namna ya pekee kwa majira kama hayo kama kuhani. Lakini kama unainua kwa ajili ya familia, maana yake wale wote unaowaombea wanasimama kama washirika. Kitu cha tatu kinachounda madhabahu ni kitu kinaitwa sadaka au kafara ya madhabahu. Ila ili usitishike sana, unaita tu dhabihu ya madhabahu. Sadaka au dhabihu ya madhabahu. Na kitu cha nne inaitwa Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu. Kitu cha mwisho ambacho ni cha tano kinaitwa nguvu ya Mungu wa madhabahu ama roho ya madhabahu. Kwa hiyo tunapoongelea, ukisikia tu neno madhabahu, ujue hivi vitu vitano vinafanya nini? Vimetimia. Tunapoingia maombi haya, tunaposema tunainua madhabahu ya Mungu, maana yake tunahitaji kuhani aongee, sawa? Tunahitaji Mungu wa madhabahu atawale. Tunahitaji roho ya madhabahu ifanye kazi. Tunahitaji washirika wa madhabahu wawe na nguvu, sawa? Sasa kama kwenye maisha yenu ama kwenye familia hamna utaratibu wa kuinua madhabahu ndani ya familia yenu, maana yake ni kwamba kuna nguvu iliyo kinyume chenu ambayo inatoka kwenye madhabahu ya giza, itakuwa inatawala maisha yenu. Inaweza madhabahu ya shetani iwe na nguvu ndani ya familia kupitia makuhani wa kipepo, ambao kuhani wa kipepo wa ufalme wa giza anapokuja kuataki familia hii, hawezi kuja kupiga kila mtu. Mtu wa kwanza atamkamata yule ambaye amezaliwa akiwa ndani yake ana asili ya kuwa kuhani. Sijui twende kwa mfano. Naomba watu sita hapa mbele. Okay. Kwa wale wageni ambao hawajui, dunia yote inaongozwa na madhabahu za aina hizi mbili. Dunia yote inaongozwa kwa madhabahu za aina ngapi? Mbili tu, ambayo ni madhabahu ya Mungu wa mbinguni na madhabahu ya shetani. Sawa? Na vitu vyote vinavyopatikana kwenye madhabahu ya Mungu ndio vinavyopatikana kwenye madhabahu ya shetani. Tofauti inayotofautisha ni kitu hiki kimoja, Mungu wa madhabahu peke yake. So shetani anahitaji vile vitu vinne vyote viwepo, washirika wa madhabahu, kafara za madhabahu, vitu vingine vyote ambavyo nimevitaja, lazima vyote vinahitajika. Kinachotofautisha hii ni madhabahu ya Mungu au ni madhabahu ya shetani, ni aina gani ya Mungu anayeitwa kwenye hiyo madhabahu. Sasa siona hii familia huku tunatolea mfano, hii ni familia ambayo inaabudu shetani, sawa? Huku ni familia ambayo inampenda Mungu, sawa? Ama ni familia ambayo iko katikati, haijielewi, yani ya Mungu vimo, kanisani ya vimo, yani vyote changanyikeni humo humo. Sasa mnapokuwa sehemu, huu mtaa huu, ujue kwenye ulimwengu wa kiroho Kuna watu nguzo wa aina ngapi? Mbili. Huu mtaa. Hizo nguzo haijalishi zinajijua ama hazijijui. Kila kategori yote unaona vile serikali imegawa, huu ni mtaa wa nini, huu ni kitongoji cha nini, hiki ni kitongoji cha nini, hiki ni cha nini. Sijui huu mtaa kuna balozi. Vile unaona kuna balozi wa serikali pale, ujue kwenye ulimwengu wa kiroho kuna balozi wangapi? Wawili. Na au niseme kuna balozi watatu. Kuna balozi wa kimwili anayewakilisha serikali, sawa, ya kawaida ya duniani. Lakini kuna balozi wawili, mmoja anawakilisha serikali ya shetani, mwingine anawakilisha serikali ya mbinguni. Huyu balozi anayewakilisha mbingu anaweza kuwa anajijua ama hajijui. Maana mara nyingi sana Wakristo wengi hawaelewagi namna ya kuoperate kwenye ulimwengu wa kiroho. Huyu balozi ambaye ni wa serikali kama ndo ana control mtaa mzima, na kwambia ukweli hivi, vita yoyote itakayotokea kwenye ulimwengu wa kiroho, kama ni mizimu inataki huo mtaa na inamhusu mtu ambaye Mungu hataki huyo mtu adhurike, wewe huko ambaye ni balozi wa mbinguni utafanya kazi, unapenda ama upendi, kwenye ndoto ama kawaida, utafanya kazi ya Mungu. Unajijua wewe ni mtumishi wa Mungu ama hujijui, utafanya. Sijui kama naeleweka. Namaanisha hivi, wangapi hapa kati yenu ushaingia maombi alafu ukitaka kuomba ujiombee wewe, ijapo likuwa unaingia maombi ili ujiombee? Nani alikutuma uombee wale wengine? Sio Roho Mtakatifu, ni jeuri ya ubalozi hiyo. Tumeelewana? Sasa kila familia ina watu wake ambao wanakuwa wana asili ya vipawa fulani, au niseme kwa lugha nyepesi, kuna mtu anazaliwa ana asili ya kuweza kucommunicate kwenye ulimwengu wa kiroho, ana uwezo wa kuongea na kusikia kwenye ulimwengu wa kiroho. Sawa? Kwa hiyo akiwa amezaliwa kwenye asili ya familia ambayo inaamini shetani ama inaamini mizimu yao ya ukoo, mila na desturi ambazo zinaongoza familia lakini ziko chini ya ufalme wa shetani, huyo mtu akizaliwa huko, ufalme wa giza unaelewa wamepata wakala. Huyo mtu haijalishi anapenda uganga ama hapendi, anataka ama hataki, mapepo yatakuja yatamvaa. Sio, umenielewa vizuri? Sasa kama kwenye familia hii hapa na huku kuna familia hii, shetani akija anakamata huyu mtu, anapata taarifa za upande wa huku. Akipata taarifa za upande wa huku, wanapiga hesabu katika hao watatu, ni yupi ambaye ana kimbelembele cha kumuita Mungu? Sijui kama naeleweka vizuri. Ni yupi ambaye ana uwezo wa kuconnect kwenye ulimwengu wa kiroho? Sawa? Kile wanachokifanya si huyu mnaishi mtaa mmoja, utatembea, huyu anaweza tembea na hajijui. Kumbe wakati anatembea, anatembea na mapepo, na mapepo yanajua huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana nguvu, huyu hana nguvu, huyu ana hivi, huyu ana hivi. Kisha usiku watakapokuja, wanapokuja kuvamia hii familia, hawatalenga wote, wanalenga huyu mmoja mwenye uwezo wa kucommunicate kwenye ulimwengu wa kiroho. Wakimfunga yule, ndiye sasa wanaweza anza mpelekesha, nenda kwa waganga, anaenda. Akienda kwa waganga, chochote ataongea na mganga kinafanya kazi huku, maana ameinua madhabahu ya shetani ndani ya familia. Nyinyi mnaenda kanisani, yeye akienda kwa mganga. Nyinyi mnaenda kanisani, kama uwezo wenu wa kuelewa kwenye ulimwengu wa kiroho ni mdogo na nguvu yenu ya utii ni ndogo, huyu anaenda kwa waganga atawashinda, na ijapo nyinyi mnaenda kanisani. Sijui kama naeleweka vizuri. Huku familia ambayo sasa yenyewe inaamini shetani, wao wenyewe kazi yao, huyu naye ataenda kwa mganga kivyake, akiambiwa leta ng'ombe anafanya nini? Anapeleka. Ni madhabahu imefanya nini? Imesimama. Huyu naye ataenda kwa mganga, anaambiwa leta mbuzi wawili, anaenda. Ni madhabahu imefanya nini? Imesimama. Huyu naye ataenda, anaenda kwa mganga, analeta kuku 7, anaenda kuleta nini? Kuku. Ni madhabahu imefanya nini? Imesimama. Hapa kuna madhabahu A, kuna madhabahu B, kuna madhabahu C. Alafu hizi zote zinawakilisha nani? Shetani. Sijui mnanielewa vizuri. Hawa huku wao, haya twende kanisani. Anafika kanisani. Ehe, tuna ibada ya kuvunja madhabahu, wenye uwezo wa kuchukua sadaka 20,000 njoo uchukue bahasha. Anachukua nini? Bahasha. Haleluya. Huyu naye ndio mwana maombi wa familia. Sawa? Amekuja kanisani. Njoo kanisani, tuna ibada ya kufunga kama hivi tu kawaida. Tuna maombi ya kufunga siku ngapi? 7. Ndio mizimu inampigaga. Anasema mimi nitafunga.
Akienda anakula mara anafunga, anakula mara anafunga. Tumeelewana Kiswahili vizuri? Huyu naye ndio mwanaume wa familia. Sawa? Wanasemaga wanaume wana msimamo. Anafika kanisani anasema, kanisa unafika tuna ujenzi hapa, tunataka utoe sadaka ya ujenzi. Sasa mimi mwanaume hamna shida, nitatoa 40,000 ya ujenzi. Sawa? Akienda akipiga budget ya vile familia inahitaji hela za shule. 40,000 siwezi peleka saa hii. Naye amefanya nini? Ameenda. Kwa hiyo unaona huku Wakristo wengi hawajui kuinua madhabahu ya Mungu, lakini shetani ana uwezo wa kuinua madhabahu yake. Watu wanaoamini shetani wana uwezo wa kuinua madhabahu ya shetani. Sio kama ndio tumeelewana vizuri hapa. Sasa huyu ameenda huko, anaenda kufungua biashara. Anakuja hapa kufungua nini? Biashara. Huyu aliahidi sadaka 20,000 akapotea kanisani. Naye anaenda kufungua nini? Biashara. Sawa? Kinachosababisha biashara yake iendelee ni madhabahu anakosali. Sio kama anaeleweka vizuri? Hasa huku anakosali alishadanganya analeta sadaka 20,000, hajafanya nini? Hajaleta. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu inakuwa haina uwezo wa kupigana vita vyake, maana hana connection nayo kwenye ulimwengu wa kiroho. Maana kinacho connect mtu au kinachosababisha nguvu ya Mungu wa madhabahu ioperate ndani ya mshirika ama ifanye kazi ndani ya mshirika, si maneno tu ya kuhani anayotamka, ni sadaka anayoitoa. Nani ananielewa vizuri? Hasa hawa akifanya biashara, atafanya biashara. Huyu akiongea tu akasema, hey, umefungua duka karibu yangu, nakwambia utakimbia huu mtaa. Kawaida tu. Huyu mtu anaweza asiende kwa mganga, aende kushtaki. Kuna mtu ameenda kufungua duka karibu na duka langu, hataenda kuongea chochote. Umeelewa? Lakini kwa sababu madhabahu anayoiamini ilishakula sadaka na kazi yake ni kumprotect huyu, ni kumuinua huyu, hiyo nguvu inakuja kuangalia mtaa wake. Akianza kufanya biashara, the way watu wanakuja wanagundua kuna kamtu kamefungua duka pale, wanakuja kuchunguza, je, ndani yake anaamini nini? Tumeelewana vizuri? Wanagundua huyu ni mshirika, ninatolea mfano, anaendaga Ebeneza lakini ni mtoro. Sio wewe mtoro. Sawa? Lakini ni nani? Ni mtoro. Anaendaga labda sijui KKT lakini mtoro. Anaenda wapi lakini mtoro. Utoro kuna sio kuhudhuria ibadani kila siku tu ndo sio mtoro. Kuna mtu anahudhuria ibadani kila siku lakini ni mtoro, hajawahi ingia ibada. Watoro hoye. Kuna mtu anaingia ibadani kila ibada lakini ni mtoro wa ibada, hayupo ibadani. Hiyo kazi yake tutaongea siku nyingine. Haleluya. Uko ibadani lakini hauko ibadani. Wewe ni sawasawa na hujaenda wapi? Ibadani. Mfano, unaingia ibadani. Toa sadaka ibada ya leo, sina. Ingia, tunaingia maombi ya kusifu na kuabudu. Nauma mgongo unakaa. Umeelewa vizuri? Wewe hauko ibada. Saa ya neno la Mungu unasinzia. Hauna notebook, unasinzia. Huna Biblia. Sasa wewe uko ibada ya nani? Hapa tu tunaongea ukweli. Kwa hiyo kama ni wewe ndio uko hivyo ujue tu umekamatika leo. Wewe hauko ibadani. Yaani unatujazia foleni. Sawa? Unatujazia viti, tujue tu viti vilikaliwa na wanadamu. Lakini mbinguni kwenye ulimwengu wa kiroho hakuna chochote kinafanyika. Sawa? Huyu hapa hata pastor aongee, ninatabiri utainuliwa, utakuwa tajiri, utakuwa na nguvu. Hiyo maneno yote ili yavae mwili haihitaji kufunga na kuomba pekee kwa huyu, inahitaji sadaka iwepo kwenye madhabahu. Sasa unapoinua madhabahu, maana yake unapoingia maombi maalum kwamba Mungu, hii sadaka yangu nimejinyima. Sadaka yoyote tunaposema ya madhabahu huwa inaitwa dhabihu. Ni sadaka ambayo inakuuma. Sio kama naeleweka vizuri. Lakini ikikuuma haupaswi baada ya kutoa uanze kuifikiria na kuikumbuka. Ukiikumbuka unatakiwa uiambatanishie maombi kwamba Mungu, kumbuka nimefanya hiki kwenye madhabahu yako, ninahitaji unitendee 1 2 3. Sio kama naeleweka vizuri. Unaona, mimi kuna wakati naweza omba nasema mimi ni mtumishi wako. Hauwezi tambulika wewe ni mtumishi wa Mungu kama hakuna viambatanishi vya wewe ni mtumishi wa Mungu vinavyofanya kazi.
Sio kama naeleweka? Hasa hawa jamaa wakienda kufanya biashara, automatically huyu jamaa anammaliza. Biashara inafanya nini? Inaendelea. Huyu naye anasema mimi nina mradi wa shule, naenda kufungua nini? Shule, mradi mkubwa mkubwa. Haleluya. Huyu na yeye anasema na mimi nina shamba, naenda kulima. Tumeelewana vizuri? Huyu anaenda shule ndio angalau mwenye maombi ya familia, lakini hana msimamo. Anaenda na imani ya Bwana na anafika na hiyo eneo la shamba. Anaweza hata zunguka shamba, aseme namiliki shamba hili, achukue na chumvi, mwaga chumvi, mimi namiliki hili shamba, nikipanda nitavuna, nikifanya hiki nitafanya. Yale yote maneno anakili ili yatimie, yanategemeana ametoka wapi. Tumeona Kiswahili vizuri? Ametoka wapi? Mimi ni mwana wa Pastor Kalinga, natokea Ebeneza. Fungu la 10 hutoagi. Isha kutoa kwenye madhabahu tayari. Tumeona Kiswahili vizuri? Mimi nimetoka Ebeneza. Mungu anabii Elisha Mlili, naomba utende. Umeelewa? Ulitoroka na bahasha ya ujenzi. Sawa? Baba, wewe unanijua kabisa kabisa, ninazunguka ile eneo lote, imeandikwa mahali pote tutakapokanyaga tumepewa kumiliki. Baba, namiliki. Unamiliki, una nguvu ya kumiliki. Ili uwe na nguvu ya kumiliki unahitaji nini? Madhabahu. Nani ananielewa? Ndio maana wale wanaoabudu madhabahu ya shetani wana nguvu ya kutumaliza, hata saa zingine hana mpango wa kukuroga. Sio, umeelewa vizuri? Hasa huyu ameenda lima shamba kwenye kijiji ambacho huyo naye ameenda kufungua shule. Tumeelewana vizuri? Huyu ametoka huko ameshatoa mbuzi wangapi? Wawili. Sawa? Damu ile inaongea popote atakapotembea, ile damu inaongea kwamba huyu ni wa kwetu. So anapofika mahali, hiyo nguvu ya kishetani inatawala ile ardhi. The way anapokanyaga hiyo ardhi inatawaliwa na yeye. Tumeona vizuri? Na ndio maana tunaposema tunaombea udongo, tunahitaji kurudisha utawala wako kwako. Shetani kama alikuwa ameweka nguvu yake hapo, inahitajika wewe uwe na nguvu ya tofauti na ya shetani ili ya kwamba ndio uweze kumiliki lile eneo. Vinginevyo haiwezekani. Nani ananielewa? Atafanya kazi, shule inaenda vizuri. Jamani, ameanza juzi juzi tu. Mbona shule watu wanakuja, watu wanatoka mikoani, wanapeleka shule wanafunzi kijijini. Nani ananielewa? Huyu mwongo mwongo wa madhabahu analima vizuri mazao, salisha tembea na miliki na tawala. Mbingu zinaweza ruhusu zikuonyeshe kwamba niko pamoja na wewe, ili waone, je, utafanya nini baada ya hapa? Yaani ile ni kukopeshwa. Umeelewa? Unashangaa sasa inafika ameshalima shamba vizuri, ameshaotesha. Basi rudi mjini ukaenda hata kanisani mara moja. Anaanza jizungusha. Akirudi mjini anajizungusha. Anaenda tafuta dawa na wakati shamba litaji dawa. Yaani unakwepeshwa we. Mwisho wa siku Mungu anaona huna imani, huna msimamo. Sawa? Yule kule yuko very serious. Anaanza shule, wanakwambia ukianza msingi wa kwanza unatakiwa uchinje ng'ombe. Umeelewa? Anaweza chinja ng'ombe akalika wanakijiji wote wakaenda kula nyama shuleni. Nani ananielewa vizuri? Watu wote mtasema aisee, anakuja kufungua shule, anatupenda, ametuitia hadi nyama. Hajawaitia nyama. Amewaitia moyo awakamate na wote mwe chini ya madhabahu yake. Oh, sisi tumeitwa kijijini, kaka yetu mkubwa ametuita, ana sadaka yake ya shukrani, lakini atachinja. Mnaenda kanisani mnatoa sadaka ya shukrani, mkifika pale mnapiga kuku za kutosha, mnanunuliwa. Yeye anafuata agizo la madhabahu, inasema nini? Nenda katoe. Yeye hataogopa kutoa hiyo ng'ombe ya 700,000, maana anajua nikitoa hii ng'ombe ya 700,000 huku kuna huyu hapa ni wa biashara. Sawa? Anaelewa na mdogo wake wa maombi maombi, huyu ana communicate kwenye ulimwengu wa kiroho. Akikamata huyu, taarifa zote anakuwa anazipata. Sio kama anaeleweka vizuri? Yaani ukikula hiyo chakula, hiyo nguvu ulikuwa unaitumia maombi, popote ukienda akija kusalimia huyu, si anaweza kucommunicate kwenye ulimwengu wa kiroho? Huyu akishikwa akisalimia huyu, taarifa za huyu zinaenda hapa.
Nani ananielewa? Huyu anapeleka taarifa wapi? Kule. Na hajui kama anapeleka. Sawa? Atatembea nyumba 7 8 anasalimia. Ndio mtu anajikuta tu amekuwa na upendo mwingi sana. Anadhania ni upendo. Kumbe anapeleka taarifa za watu Ikulu na hajui. Wangapi wameanza kunielewa kidogo mpaka hapa? Kwa tunapoongelea habari ya kuinua madhabahu, ninahitaji watu wawe serious kuliko wale ambao wako kwenye ufalme wa shetani. Mbaya zaidi sisi Wakristo tunasemaga tu mimi ni maskini, sina chochote cha kumtolea Bwana, Bwana mwenyewe ananijua. Subutu. Mungu akiniruhusu nitainua baadhi ya watu ambao walikuwa wanatoa kafara kwa ufalme wa shetani. Utaelewa kama walikuwa wanatoa wakiwa nazo ama walikuwa hawana. Tumeona vizuri, si wako hapa wameokoka? Nani ananielewa? Kule wanapewa order, unatoa leta. Hutaki, tunachukua kiungo mojawapo cha mwili wako. Si mimi nimekutana na mtu ambaye alishatoa sadaka ya kizazi. Sawa? Kwa hiari yake kwamba sina hela, sina mtu wa kuua kwenye familia, tunataka kizazi. Anatoa sadaka ya nini? Ya kizazi. Hata zaaga tena maisha yake yote. Sasa hiyo umerogwa na mtu ambaye ametoa kizazi chake, maana yake ametoa damu yake. Kila majira yatakapofika, kama utakuza watoto 7, kila majira yatakapofika ambao mbingu zilipangwa na atakuwa uzae, hiyo jini mahaba itakuja. Utalala na nyoka, utalala na jini, lazima itakuzalisha. Uwe mwanaume au mwanamke utazaa. Na ukizaa yule mtoto huna ruhusa kuishi naye, anakuwa ni faida kwao kwenye ufalme wa giza. Lakini sisi huku tunakuwa nai wewe shangwe, nai wewe unashangweka, huna ubwabwa nyumbani, unashangweka, huna hela ya ada shuleni. Simama uombe. Katika jina la Yesu, nakataa mateso, nafanya madhabahu ya huko, la la la. Huko akina nakwambia nikimaliza hapa naenda ofisini, baba ataniombea, naenda nyumbani. Subutu, utashangaa. Kuna vitu havihitaji kuwekewa mkono na kuhani. Kuna vitu natakiwa upambane alafu ufuate maelekezo ya kuhani.